Haya, asante sana Mr. Speaker. Sisi kama wana Arsenali jana tumejaribu sana tukachukua pointi moja Etihad. Watu wa Man U wako na machungu kwa sababu walipigwa home and away. Hapo mimi sitaongelea, nitaingia kwa mada. Mr. Speaker, kuna vitu zinaendelea hii Kenya ambapo saa hii hatujui kama tuko Uganda ama tuko Kenya. Mimi bado sijaelewa hapo. Oparanya aliambia jana juzi Nakhumicha. Nakhumicha wale watu wanaongoza wamepita mtihani kwanza kumuliko. Daktari si mtu mjinga, kwa sababu school fees ya daktari siwezi amini kama inaweza toshana na school fees ya mwenye anaenda kusomea ualimu. Ni school fees iko juu na ni grade ambayo unafaa upate marks mzuri kuanzia standard 8 form 4 ndio uitwe daktari. And Mr. Speaker, ukipewa hiyo kazi venye huyu girlfriend wa Wetangula alipewa kazi yenye ajui inafaa afanye nini. Bwana, mimi nimezoea hiyo mambo. Mr. Speaker, nataka kuinform wanabunge na Kenya mzima, hii mambo ya kusemanga ati tukiongea hapa hatulali kwa nyumba. Hata Raila hakuwa analala kwa nyumba, lakini akaunda nchi. Kama Raila, mimi ndio Raila Junior nakuja. Hey, bwana, mimi nahakikishia Wakenya ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio Raila Junior anakuja. Baba anamaliza wakati wake na amepigania hii nchi for long. But hao watu wa Mount Kenya wamedharau Raila, lakini mimi wakati wangu hamtanidharau, mtajua mimi ni nani, tapambana na nyinyi. Mr. Speaker, Nakhumicha, huyu mama Nakhumicha ajielewi. Inafaa wapeleke motion kwa bunge waimpeach huyu mama, kwa sababu ajui ni nini inafaa afanye. Kazi yake ni kufata Wetangula kwa matako. Yeye, mimi ndio nimeona serikali ya William Samoei Ruto, ma CS, mawaziri wakipiga siasa. Katiba inasema ukishachaguliwa kama wewe ni CS hufai kupiga siasa. Huyu mama ameacha kazi ya udaktari, anasema anataka governor sijui Bungoma, sijui Trans Nzoia. Ni mama amechanganyikiwa, amekulwa na Wetangula mpaka akili imerukwa. Mimi siogopi Mr. Speaker, kwa sababu huyu mama Wetangula ndiye alipropose jina yake, sio Ruto alipropose. Wetangula ndiye alibeba, alienda kwa room akamkula, akatoa huko jina, akapea Ruto, Ruto akapitisha. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Mr. Speaker, mimi nataka niambie huyu mama, kama kazi imekushinda resign uende nyumbani, kwa sababu kuna watu wamesoma kukuliko, kuna watu wamepata marks mzuri kukuliko, na wewe umekuja kucheza na madaktari, unaongea tu mbaya, unaongea tu mbaya. Wewe, mimi nataka niambie Mungu leo hii, ukuwe mgonjwa uende hospitali, daktari akudunge shindano ukufe, kwa sababu wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, nikimalizia mada yenye Dennis Wanjala ameleta, ati Oparanya alisema Waluhya wakuja pamoja, Wetangula akakimbia. Wetangula ni muoga. Mimi nitapigia yule bibi yake Njeri amchape makofi kidogo, kwa sababu Wetangula usipochapa hawezi sikia. Na Mr. Speaker, sisi kama Waluhya imefika wa time wazee Wetangula na Mudavadi waende nyumbani. Tunataka uongozi wa vijana tukiongoza na Natembeya, Oparanya, Nuru Okanga, PK Salasya. Tunataka Western tukue intact kura yetu 2027. Mtu ambaye atasimama mbele, mimi kama Nuru Okanga nitatembea na kisu, na ng'oa makende, na ng'oa makende, na ng'oa makende. Tunataka sisi kama Waluhya tuongoze hii nchi ya Kenya. Tuko na uwezo na tuko na kura ya kutosha. Kura yetu ni mingi na itusaidie Mr. Speaker. Kwa sababu ikifika saa election unakuta Mluhya mwingine ako huku anasema yeye ni Mluhya wa Bungoma, Mluhya wa Busia, Mluhya Kakamega, Mluhya sijua wapi. Hiyo tabia mimi nataka niambie Waluhya wale wako hapa Nairobi, Ushago, Mombasa na Kenya mzima, tuungane.
Umoja ni nguvu. Hapa kwa bunge Waluya, shida yetu ikinipata mimi, Waluya wanasonga pale, wanaweka kikundi, wanaanza kunicheka. Hatusaidiani. Tuko na spirit ya umaskini, tumetoa nayo nyumbani, tumekuja nayo hapa Nairobi. Na tunaona hapo Wakisii wanatushindia hapo. Wanauza miwa lakini wamejipanga. Wanauza maji lakini wamejipanga. Tunaenda nyumbani, hatuna magari ya kwenda kwetu. Wakisii wameweka manisa ni kwa hii barabara. Viongozi wetu wa Western, Musalia Mudavadi, Wetangula na wabunge wamelalisha. Leo hii Wakikuyu wakisema magari haiendi nyumbani, Waluya hawawezi enda ushago. Hawawezi. Hawana gari ya kuwapeleka. Wakisii wameweka magari kwa barabara ya kwenda kwao. Hata Wajaluo. Mr. Speaker, Wajaluo nawapenda kwa sababu wameumbwa kidesign nyingine, hata Mungu sijui alifikiria nini. Mjaluo amekubali ushago akose nyumba lakini apande ndege. Mr. Speaker, mimi hawa watu wa Nyanza, hawa watu wa Nyanza ni mashemeji wangu sana na mimi nawapenda. Unaona Jaluo ako na V8 kubwa, ana nyumba ushago. Jaluo anaenda na ndege, amelipa 20,000 kwa ndege VIP, anaenda kulala kwa jikoni. Yaani wanakula, wanaenjoy maisha. But hiyo ni part yenye Mungu aliwaumba hivyo, wakae hiyo maisha. Sisi kama Waluya pia tuko na shida moja. Hao Waluya, Mr. Speaker, ukiwamo ndani na mimi nikiwa ndani, tuko na shida ya unga kwa nyumba. Afadhali kitu ingine ikose kwa nyumba, lakini unga isiishe kwa hiyo nyumba. Huyo ni Mluya, huyo ni nakuku. So Mr. Speaker, mimi naomba Waluya, Oparanya, wewe ndio uko hapo mbele. Oparanya, wewe ndio uko hapo mbele, tunataka utuunganishe. Therefore, Mr. Speaker, jana niliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema hii vita tuachane nayo. Na mimi kama kijana ya Raila Odinga nimesikia yenye baba ametoa onyo akasema hii vita watu wanataka kurithi bibi yake, bibi na mtu bado angali hai. Baba bado ako hai, na hiyo ndio niliona 2027 baba ako kwa ballot. Hakuna mambo ya Kalonzo sasa. Baba wewe ikifika 2026 resign hiyo kazi, kuja simama president ili tupeleke Ruto nyumbani asubuhi. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much. Nowadays I'm speaking English. God help me. Hallelujah.
Amen.